Sasa imekamatika. Ase mko nagombana. Papa mumebaniwa ni kikundi ambayo kikundi iko na nguvu. Ha? Mlishasikia ndimbura? Ha? Mlishasikia ndimbura? Mnazisikiaka? Ha? Mnawasikiaka na mliwaona kwa matendo yao. Ule yoyote atapenda tu tugombane, tutagombana. Sie tunawache tuko nagombania haki yetu, udongo yetu. Sie hatuna problemu ya udongo, hakuna mtu anafia tunya isipokuwa Rwanda. Isipokuwa Rwanda hatuna problemu na mtu yoyote. Inji ni yetu, hatuwezi tukakamata silaha juu tugombanishe inji yetu. Kwanza wana siku wao. Ile ni desordre muko ndani. Desordre muko ndani. Banaume sasa wapata nyie vraiment. Si muko nagombana. Na mwe vya muko nagombania. Vitu gani? Profit gani vya muko napata maile ba ujinga ujinga ile? Eh? Aha, mnapata makuta? Ha? Bana bapokelesha? Aha. Haki mko sawa vile vikondoro. Ha? Mko sawa vile vikondoro vraiment. Ha? Akili ndogo mko nayo. Hmm? Okay, sawa. Si hatuna probleme na nyie isipokuwa tu ile ugonjwa mko nayo ya kubadanganya. Si hatuwake mateka wakati tunakubamba ewana, hatutakuua. Si mnaona ke na be masasi lipata niko natunzisha. Ha? Si magonjwa hapo. Alo. Ya kubakililia il faut reta ijokipe na nyie.
Karibu sana ndani ya media yetu Bukavu TV. Kwa majina naitwa Nelson mwenyewe kutokea hapa mji wa Walikale, na mbele ya kuzungumza mengi sana, naambia mashabiki zangu mahali popote upo, endelea kufanya subscribe, like, comment, kwa sababu ukiwa pamoja na sisi ndani ya media ama ndani ya vipindi vyetu itakuwa ni ya muhimu zaidi na kujiendelea kujiabone, na kama unavyonisikiliza mara kwa mara itaendelea kutusikiliza katika media yetu Bukavu TV kila sehemu popote huko, endelea kufanya subscribe, like, comment ili utume ujumbe wako tuelewe tayari uko sehemu gani. Na kabla nikuje kuwapasha habari tuko nayo ama taarifa yetu ya asubuhi ya leo, na kuuliza unaendelea kufanya subscribe, like, comment ama vipi? Kwa sababu leo nakuja kuwapasha habari tofauti katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika nchi kigeni ya huko Kuarabu na huko katika manchi tofauti kuendelea kuwa mizuko na katika eneo tofauti ndani ya nchi tofauti. Na kabla nikuja kuwapasha habari, niendelee kuwapasha na kuuliza maswali, nataka nikuulize tayari umejiabone ama vipi? Na kama uko na mimi pamoja, endelea kufanya subscribe, like, comment ili nielewe tayari umekuwa pamoja na sisi ndani ya media Bukavu TV. Na mbele ya kuzungumza mengi, ngoja niwapeleke katika nchi kigeni kwanza. Nitakuja kuwapeleka katika nchi ya hapo inaitwa Iran na pamoja na nchi inaitwa Israeli. Tayari huko Iran na Israeli inaendelea kufanya mashambulizi tangu tarehe 27 mpaka kwa sasa. Mapigano yanaendelea kuwa nyingi zaidi tangu tarehe 28, tangu kiongozi wa wanajeshi ama tuseme mwenyewe anasimamia vita hili katika kupambanisha wanajeshi wa hapo Israeli tayari ameuawa pamoja, tuseme hii tutakuja kuwapasha kuwafafanulia baadaye, na tutakuja kuwapeleka katika eneo ya hapo Minembwe tangu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 kuendelea kwa mapambano katika eneo ya Minembwe, na nitakuja kuwapeleka kufafanua kila sehemu popote kuendelea kwa mapambano baadaye. Ngoja niwapeleke katika eneo ya huko Masisi sasa. Nakuja kuwapeleka eneo ya Masisi. Kabla niwapeleke eneo ya Masisi, nitawapeleka kwanza eneo ya Uvira, Centreville ya Uvira, kuhusu wazalendo, wanajeshi wa wazalendo na wanajeshi wa FARDC katika vijiji tofauti. Leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2026. Ili taarifa nitakuja kuwapeleka moja kwa moja katika uwanja wa mapambano na nitakuja kuwapeleka katika eneo ya Masisi tangu tarehe 28 mpaka leo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2020 na ngapi na sita, na nitakuja kuwapeleka eneo ya Walikale kwa sasa. Hapa Walikale nako nitakuja kuwapelekea katika eneo ya mapambanaji ama katika groupe ya Lubarika ya Lubarike na sehemu zingine kadhaa hapo nde eneo ya Walikale. Hii ni Taarifa Media, nakuja kuwaleta mara kwa moja, na kama uko pamoja na mimi endelea kufanya subscribe, like, comment ili kipindi chetu kikifikia mara kwa moja ukielewe ama unisikilize makini. Uko sehemu gani hapo? Eka comment yako niambie uko sehemu gani na nijue tayari nyinyi ni shabiki wangu, na kama unaendelea kunisikiliza muno, nataka kwanza support kutoka kwenyu.
Support kutoka kwenyu ni subscribe, comment na kuendelea kuviews na kuendelea kupartager kwa kila eneo popote kuna mtu anayetusikiliza kwa lugha tunavyozungumza. Asante sana. Ngoja nifungue kurasa zangu kwa sasa. Na maswali mengi kadhaa nataka kujiuliza, ndaanzia kurasa wapi ama nianzie kufungua peji zangu kutokea eneo gani? Nabidi kwanza nianzane kwanza kuwaletea katika eneo ya wazungu huko kwenye kwa sasa mapigano imelianza tangu tarehe 27 mpaka mwezi wa pili mwaka 2026. Ilikuwa ni vita kutokea nchi ya Irani. Kumbuka Irani ni nchi inaendelea kushambulia manchi zingine, na kwa sasa Israeli ilipata vita kutokea eneo ya Irani, na kwa sasa Irani tangu tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026 Israeli ikaitisha usaidizi kutokea Jamhuri ya nchi ya Amerika. Baadaye sasa Amerika ilionya tayari viongozi ama wanajeshi hawa wa Irani kuendelea kushambulia Israeli, wakapatia la premiere fois warning. Amerika ikapatia Iran warning, lakini Irani ikasema bado sisi inabidi tuendelee kushambulia Israeli kwa sababu ya utajiri ya ndani ya Israeli. Kumbuka Israeli ina utajiri ya mafuta na mambo za mawe za madini, na kwa sasa Irani inaendelea kushambulia Israeli kwa sababu angalia kama inaweza kumiliki hii eneo, kwa sababu ni kama tayari mambo ilianzia hapa mzozo. Hii vita ya Irani na Israeli sio mara ya kwanza, inaendelea kukua, lakini sasa kwa leo mambo imebadilika. Kwa sasa ilikabidi kuwe ngumu zaidi. Hatua wanajeshi wa Irani waliendelea kushambulia katika eneo ya Israeli mpaka Israeli ikaitisha usaidizi kutoka Jamhuri ya Amerika. Hatua president wa Amerika Trump alipatia warning Irani bado haijasikia. Ilikuwa jana tarehe 20, jana ilikuwa tarehe 28, tafadhali kidogo. Tarehe 28 mapambano iliendelea. Baadaye sasa ya Amerika ilituma mabombe, madrone tofauti zile zenye hata satellite za kutokea Irani hazijaona hizo drone gisi zilivyoingia. Kumbuka Irani ni nchi yenye imedevelop, ni nchi tayari imesonga mbele katika teknolojia. Kwa sasa hizo bombe ziliingia mpaka zikaripua mahali wahunyi walikuwa ama kiongozi wa wahunyi walikuwa hapo, na kwa sasa huo kiongozi wa wahunyi alipatiwa kabisa, nyumba ilitiririka kamuua. Lakini bado vita sasa ilizuka leo vita ilizuka tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2026. Vita ya Irani sasa na Israel ilisababisha mpaka Irani ilisema kitu moja. Wakasema kila sehemu popote kuna maeneo ya serikali ya ama uchumi ya Amerika, inabidi Irani itaendelea kutupa mabombe eneo hili. Kwa sasa vita ilianza sasa tarehe 1 huyu mwezi wa tatu mwaka 2026. Iran iliendelea kushambulia eneo tofauti mahali popote kunaendelea kuwa biashara ama uchumi ya Amerika kuendelea kuharibu katika eneo hili. Kwa sasa Iran ilishambuliwa katika eneo kumbuka nataka kuwapatia hapa sasa. Kwa sasa eneo tofauti yenye Irani iliendelea kushambulia. Kuna eneo tayari kwenye kuna wale wa Amerika wanaendeleza kuigiza biashara yao ama viongozi wa Amerika wanaendelea kufanya kazi katika manchi hizo. Kuna nchi inaitwa tayari inaitwa Iraq na nchi nyingine inaitwa Jordani na katika nchi lingine inaitwa Saudi Arabia na katika nchi lingine inaitwa Kuwait, na katika nchi lingine inaitwa Pailande na sehemu nyingine inaitwa Katari. Mnaelewa Katari ni eneo za huko Dubai, mpaka na Dubai tayari mapambano wa wanajeshi Irani iliendelea ilitupa mabombe katika huko tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2026. Kwa sasa hizo eneo zote ziliendelea kushambuliwa na Irani. Kwa sasa mpaka hapa Israel ilishambuliwa mpaka kwa kufa watu 9 na watu wengi sana wakakuwa mablesse, na mpaka kwa ambasade ya Amerika mpaka kwa sasa nao mabombe zilifika karibu napo. Kwa sasa hakuna ndege inayoelekea katika eneo tayari ya hizi nchi katika nchi hii nchi tofauti ninavyoeleza hapa. Kuna Iraq ndege haziende huko, Jordani ndege haziende huko, Saudi Arabia ndege haziingie, Kuwait ndege haziingie, Na hapa katika Pahilende ndege haifike na Katari ndege haziende mpaka Dubai. Kwa sasa viwanja vya ndege kwa sasa vimeshimama kuelekeza ama kuchukua watu kuwapeleka, kwa sababu kumbuka Irani inaendelea kushambulia katika eneo yote. Kuna uchumi ya Amerika kwa sababu Amerika ilifanya mashambulizi hapo Irani ikaua kiongozi ya wahuni. Hii ni taarifa kutokea ndani ya media ya Bukavu TV, nimewaeleza katika eneo ya Irani na Israeli mapambano yanaendelea kuwa huko. Na ngoja niwapeleke sasa katika eneo tayari ya mji ya Uvira kwa sasa. Uvira tarehe 1 mwezi wa pili mwezi wa tatu mwaka 2026 katika eneo ya hapo Alenge na sehemu nyingine inaitwa Kangenge, Alenge na sehemu nyingine inaitwa Kangenge. Tayari huko mapambano inaendelea kuzuka huko tangu tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2026. Ili ni taarifa inaendelea kuwapasha na katika eneo lingine ya hapo tena kulionekana drone nyingi zaidi ziliendelea kutupa mabombe eneo tofauti, lakini hatujajua hizi mabombe zilikuwa zinaelekea katika eneo gani, katika eneo ya huko Minembwe. Ilikuwa jana tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2026. Huyu mwezi umeanza na mambo tofauti. Na nikija kuwapeleka katika eneo ya mapambanaji, eneo kunaendelea kuwa mapambano Minembwe kunaendelea kuwa ushambulizi zaidi sana, na pamoja wanajeshi wa FARDC pamoja na wazalendo tayari wanaendelea kupambana na wanajeshi wa hunyi wa hasi M23 na Twirwaneho na Ngumino katika eneo popote. Hii ni vita inaendelea huko kwa sasa, na tukielekea katika eneo ya Walikale kwa sasa mapambano inaendelea kuwa nyingi zaidi hatua ya waasi M23 pamoja na wanajeshi wa FARDC huko katika milima tofauti, katika madigrupe tofauti. Ndakuja kuwasomea katika eneo katika Kibati, eneo ya digrupema Lubarike na sehemu nyingine inaitwa katika barabara mahali mapambano ilikuwa katika barabara kubwa zaidi inaitwa Kashebere. Wale wanaofahamu huko watanieleza katika comment Kashebero, na sehemu nyingine inaitwa Mungaze na sehemu nyingine inaitwa Kibati. Huko ndio kwenye tayari katika eneo ya Walikale katika vijiji vilivyo tofauti, kwa sababu wanajeshi wa hasi M23 walijitolekeza katika eneo hili pamoja kupambana na wanajeshi wa FARDC. Hii vita ilianza jana tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Hii ni taarifa ndani ya media ya Bukavu TV, kwa pamoja na mimi endelea kupasha habari inaendelea kupatikana katika eneo tofauti. Ndakuja kuwapeleka katika eneo ya Point Zero katika o plateau ya Fizi, eneo inaitwa Rusankuku na sehemu nyingine inaitwa Ruhura. Huko tayari mapambano ya wanajeshi wa Wazalendo na wanajeshi wa FARDC wanaendelea kushambuliana katika eneo hili na kuendelea kupambana kwa kweli. Na katika eneo ya vijiji tofauti vya Mulenge na Mulenge na sehemu nyingine inaitwa Kigoma ndani ya eneo hii tofauti kunaendelea kupatikana mashambulizi tayari ya wanajeshi wa FARDC na Wazalendo. Hii ni media ya Bukavu TV, kwa sababu ukiwa pamoja na mimi naendelea kupasha habari ya uhakika, habari ya usalama na mahali popote kunaendelea kwa mapambano ama amani wahasi ama wahuni mahali popote wapo, tunaendelea kuwapasha habari inaendelea kupatikana katika eneo tofauti. Ndakuja kuwapeleka katika eneo ya Masisi kwa sasa. Eneo ya Masisi nako kunaendelea kupatikana ushambulizi nyingi zaidi. Hatua wanajeshi wa Wazalendo na wanajeshi wa wahasi M23 wanaendelea kushambuliana mpaka kumepatikana wanajeshi 49 wanatokea katika ndani ya chama cha wahuni wa hasi M23 kuelekea wamejiripoti katika jeshi la Kongo na wanajeshi wa Wazalendo katika eneo ya Rutabaka. Hapo ili media ya Bukavu TV inaendelea kuwapasha habari inaendelea katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndakuja kuwapelekea hatua kiongozi wa chama waasi M23 Bahati anaendelea kufanya mkutano katika eneo tofauti za Nord Kivu, na kweli watu wengine wanajiuliza huyu jamaa hatua wenzake wanaendelea kufanya mapambano, anaendelea kufanya mkutano katika eneo popote ndani ya jamhuri ama katika eneo ya Nord Kivu. Bahati Musanga anaendelea kufanya mkutano kila mahali popote, kuendelea kuhimiza na kuchukua vijana, kuambia vijana inabidi wajirejeshe, wafanye kazi na bidii ili waendelee kupambana wa kujipigania nchi lao. Ngoja niwapeleke eneo tayari ya sehemu lingine linaitwa mji wa Shabunda. Ili ni taarifa nayoletea katika eneo mji wa Shabunda muda wa saa 12 tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2026. Taarifa tuko nayo tena ndani ya media ya Bukavu TV tayari. Shabunda eneo inaitwa Kasese na eneo inaitwa Nduma na eneo nyingine inaitwa Nyambembe na sehemu nyingine inaitwa Kamete na sehemu lingine linavyoitwa Tase na sehemu lingine inaitwa Nyabitamba. Huko kote ninavyoeleza tayari huko kunaendelea kupatikana wezi wa wanajeshi wa wazalendo katika eneo hili. Wanajifanya ni wazalendo, kumbe ni wahuni, wanaendelea kuiba mali za wakaaji katika eneo tofauti. Na katika eneo ya Kasese kumeonekana wababa watatu walishikwa mateka, lakini bado wahasi wahuni hao waliwapeleka katika milima tofauti inaitwa Katera na sehemu mlima lingine inaitwa Nyabukuku. Hii ni mlima kubwa zaidi katika eneo ya hapa Kasese, na waliona waasi hao walikuwa kipanda mlima huyo, lakini wengine walikuwa wakaaji wa sita, watatu walirudi, wengine watatu bado hawajarudi. Hili ni taarifa ndani ya media. Mpaka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na waasi wazalendo wengine wameelekea katika milima hii kwenda kufanya msako, waone kama watapatikana ama wataona maiti. Hii ni Media Bukavu TV, endelea kutufuata mara kwa moja ndani ya Media Bukavu. Kiendelea kuwa pamoja na mimi, endelea kushukuru zaidi na endelea kufanya subscribe, like, comment. Kwa kweli nauliza kitu moja ama tuendelee kuongea vitu vyenyewe vinabidi kusaidia jamhuri ama watu wengine zaidi. Watu washikamane, watu waketi mahali pamoja, wajenge taifa. Na vita haimalizike na silaha. Vita inamalizika na wasiliano na kushirikiana pamoja. Na ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inabidi wakahaji wote wajieke kitu kimoja, waache chuki, wakahaji waache kurofiana. Itabidi serikali nayo ione upendo tayari wakahaji wako nayo, watajua tayari wanaongoza watu wana upendo. Lakini serikali ikiona wakahaji wanauana, itabidi watumie nguvu ya mbingu ya kumaliza hizo shida na watatue. Hii ni ndani ya Media Bukavu TV, ukiwa pamoja na mimi, endelea kufanya subscribe na endelea kufanya ama kuendelea kupasha habari zetu kila mahali popote. Endelea kutuma ujumbe ama endelea ku partager kwa kila mtu. Tout le monde, je remercie, vous avez écouté la télévision Bukavu TV, na kwa kweli na Mungu aendelee kuwabariki. Na katika eneo ya Irani na Israeli mapambano yanaendelea kuwa nyingi zaidi, lakini mpaka sasa Irani inasema haitapambana katika eneo yao tu, inabidi waendelee katika eneo yoyote kuna vita ama kuna biashara ama uchumi ya Amerika. Kumbuke Amerika ndio imeua kiongozi ya wahuni hawa wa Irani. Kwa sasa mambo imebadilika, mambo inakuja kuwa ngumu zaidi kwa sababu ya Irani pamoja na Amerika. Endelea kutufuatilia ndani ya Media Bukavu, naendelea kushukuru zaidi, endelea kufanya subscribe na Mungu endelee kubariki. Chao chao. I love you so much, nawapenda sana. Tout le monde, bon travail, nawatakia wiki mpya, loli lendi wiki mpya, kila mtu aendelee kufanya kazi vizuri, na wale huko uwanja wa mapambano nao tuombee Mungu awashindishie vita, ama sio? Mungu aendelee kuwabariki. Chao chao.